DNZO, Danzo ndo jina langu, Daily Dose ndo sehemu ambayo unatokea, SamMisago TV ndo ofisi ambayo unafanyia kazi. Tunakutanaga kwenye Daily Dose kutaka kupiga story mbili tatu kuhusiana na vitu tofauti tofauti ambavyo vipo kwenye game. Tunavichambua kwa ukubwa, tunapeana madini, then tunakupa nafasi ya kutupa comments. Credits comment behind the camera, huyu jamaa anaitwa Mkogoti for this one. Track ya Diamond Platnumz mpya inaifahamika kama Jeje. Kama haujaitazama, itazame kwa ukubwa kwenye YouTube channel ya Diamond Platnumz. Ndio kitu ambacho nataka tukiongelea hapa leo. Ni track ambayo imefanya poa na inaendelea kufanya poa, lakini kama ni track imekuja na upepo mbaya au imekuja na record mbaya kidogo, na ndio swala ambalo mimi nataka tuli discuss. First, production yake imekuwa ikitolewa leo maneno mabaya sana, na ni kwa sababu watu wamekuwa wakidai kwamba production hiyo hapo imekopiwa kutoka kwenye production ya Joro ya Wizkid, kwa kimaanisha kwamba beat ya JJ da tete JJ imekopiwa kutoka kwenye beat ya Joro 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 ya mpaka imefikia level watu kwenye comments wanasema kwamba Joro kwa Kiswahili ni Jeje. Utani tu, lakini labda ni kwa sababu producer ni mmoja, yani Kalpi Vibe kutokea Nigeria, ndio sababu imefanya production yake imekuwa ikifanana sana. Last time pia wakati Gere imetoka watu waliifananisha pia na ngoma ya Wizkid Love, Ghetto Love, na imeleta tena utofauti kidogo kwa kudaiwa kwamba labda Diamond amekuwa akipenda sana kukopi sana ngoma za watu, na sio mara ya kwanza kumsikia Diamond kutajwa kwamba ana copy ngoma za watu, so it wasn't the first time. Ikaja kwenye video production yake, watu pia wakasema Diamond amekopia idea kutokea kwa On The Low ya Burna Boy kutokea Nigeria, ndio sababu ngoma watu wameshindwa kuielewa. So imekuja na kaupepo fulani hivi kakutolewa maneno mengi, sema sio case. Diamond ni mmoja kati ya wasanii ambao huwaga wanafanya poa sana wakitoa ngoma, yani ngoma pa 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 anakaa number 1 trending, si ndio? Hata Gere haikusumbuana sana kwenye foleni, yani ilikuwa ta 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 ikakaa pale number 1 trending mpaka ilifikia level ya Dulla Makabila kwa kumuuliza Diamond yeye anatumia mlango gani kuingilia on trending YouTube. Mbona kama vile anapendelewa na YouTube kwa sababu yeye akifika tu pap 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 anakaa namba 1 pale. Sio kitu cha ajabu kumuona Diamond kukaa namba 1 kwenye trend kwa sababu amekuwa akifanya hivyo kwenye ngoma zote. Umenielewa eh? Lakini ubaya kuhusiana na ngoma hii ni kwamba haijakaa kabisa on trending. Ulikuwa unalifahamu hilo? Chukua kutokea kwangu. Diamond hajazoeleka kabisa kukaa on trending labda namba 5, 4, 6. Imezoeleka kwamba akitoa ngoma ni namba 1 tu. Sema ubaya wa ngoma hii hapa ni kwamba tayari imetimiza watazamaji milioni 1 ndani ya masaa 14. Lakini katika haya masaa 14 ambayo imetimiza zaidi ya watazamaji milioni 1, haijakaa kabisa trending. Kabisa. Sijui unanielewa. Mpaka imefikisha milioni 1,200,000 na ilikuwa tayari imefika zaidi ya masaa, mpaka inafikisha masaa zaidi ya 17 haipo tena trending, haipo kwenye trending tab. Ukiingia kwenye trending tab pale, yani sehemu ambayo ukiingia YouTube pale unagusa kuangalia video zinazo trend, huwa zinakaa video 50 pale. Umeelewa? Video ya kwanza mpaka ya mwisho kabisa 50. Umeelewa? Yes. Na kwa nikupe somo kidogo kuhusiana na YouTube. YouTube, unapomiliki YouTube, video yako kutokea kwenye YouTube yako ikiwa trending, inayofuata ili kuingia kwenye trending lazima ile moja itoke. Yani ninachomaanisha, YouTube channel moja haiwezi kuingiza video mbili kwenye trending. Ngoma ya kwanza kwenye trending ni ngoma ya Tanasha na Diamond ambayo ni Gere. Ngoma hiyo hapo ipo kwenye YouTube channel ya Diamond. Labda ndio sababu ngoma ya Diamond hii mpya ya Jeje haijapata nafasi kabisa ya kuingia kwenye trending, kwa sababu ili iingie kwenye trending inabidi iitoe ile ngoma ya Gere ambayo ni ya Diamond Platnumz. Umeelewa? Pia ambayo ameshirikishwa na mpenzi wake. Pengine labda hii ndio sababu ya ngoma hii hapo Kushindwa kuingia kwenye trending, lakini hii ni record mbovu kabisa kwenye mziki wa Diamond Platnumz tangu alipoanza kufanya muziki wake, kwa sababu haijawahi kutokea ngoma yake ameitoa ikafikisha masaa 14 haijaingia trending. Tumezoea hata rekodi ya kwamba ya kupata views wengi zaidi kwa muda mchache, anayo yeye pia. Ni ana rekodi ya kufikisha watazamaji zaidi ya milioni 1 ndani ya masaa 13 peke yake. Umenielewa? Na hajawahi kutokukaa kwenye number 1 trending. Na ina utofauti kidogo na ngoma ya yeye pamoja na Tanasha, kwa sababu ngoma ya yeye na Tanasha ya Gere ilifikisha watazamaji milioni 1 ndani ya masaa 14, ambayo inaenda sawa kidogo na ngoma hii ya Jeje ambayo yenyewe pia ndani ya masaa 14 ilifikisha zaidi ya watazamaji milioni 1. Na mpaka sasa hivi ninavyoongea na wewe ni kwamba track hiyo haipo YouTube. I mean haipo on trending YouTube. What you say, ni record nzuri kwa Diamond Platnumz ama ni record mbovu? Ni kweli Jeje imeshindwa kuitoa Gere kwenye YouTube, kwenye trending, ama ni mashabiki tu hawajahangaika sana kuitoa? Anyways, nakupa somo lingine. Ili ngoma ikae kwenye trending, haina haja ya kuwa na viewers wengi. Inatakiwa tu kuwa inatazamwa na watu wengi au inatazamwa sana kwa muda mchache. Kwa mfano, video yangu mimi inaiweka YouTube sasa hivi na inatazamwa na watu 20,000 ndani ya muda mmoja, yani kwa kipindi kifupi inatazamwa na watu wengi pa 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 pa, lazima iingie trending. Umenielewa? Inaweza ikawa ina views wengi lakini isiingie trending kwa sababu wale views wanapeana time ya kuitazama. Kwa hiyo video inayotazamwa kwa muda mchache na watu wengi ndio video ambayo inaingia trending. Hii video imetazamwa na watu wengi sana kwa muda mchache kwa sababu ndani ya masaa 14 imetazamwa na watu zaidi ya milioni 1 lakini haijaingia on trending. Inamaanisha kwamba video ya Tanasha Donna mpaka sasa hivi ndo video ambayo inatazamwa kwa muda mchache na watu wengi zaidi kwenye mtandao wa YouTube, ambayo ipo kwenye YouTube channel ya Diamond, ambapo pia video hiyo mpaka sasa hivi ina zaidi ya watazamaji milioni 3. Last time naicheck ilikuwa milioni 3.2. Kwa hiyo inaendelea kuniaminisha kwamba labda ndio sababu ya ngoma ya Diamond kuto kuingia kwenye trending, lakini watu wanaona bado ni record mbovu kwa sababu Diamond alikuwa anaweza kuitoa ile ngoma. So far so good. Wasanii ambao wametoa ngoma kipindi hiki hapa cha hapa, wakati Diamond ametoa ngoma, kuna mwenetu Darasa katoa I Like It, na mrembo kutokea South Africa anaitwa Sho Madjozi, credits kwake. Lakini pia kutoka MMB Dogo Janja pia ameachia ngoma yake ya Nuru. So kwa ukubwa zaidi pia unaweza kuitazama ngoma ya Darasa sasa hivi iko number 2 on trending, lakini ngoma ya kaka yetu Dogo Janja bado. Na alikuwa anakutana na comments za kwamba amekuwa too busy kwenye muziki, too busy kwenye mahusiano kuliko kufanya muziki. So labda hiyo ndio inasababisha, I don't know, nitamtafuta pia kukaa naye na kupiga naye story. So far credits kwa Darasa kwa kuwa namba 2 pale. Ngoja tusubirie tuone mpaka masaa mangapi Diamond anaweza kaitoa ngoma ya Tanasha na kukaa yeye namba 1, au hata kuingia kwenye trending tab. Kuingia tu pale kwenye ngoma 50 zile. Lakini mimi natamani kupata maoni yako kwa sababu tuna discuss afu mwisho wa siku tunaulizana. Wewe unaonaje Diamond kuachia ngoma ndani ya masaa 15, 14 haijaingia kabisa kwenye trending, haipo, yani hata namba 50 pale haipo. Unaonaje? Lakini pia hizi stories za kudaiwa kwamba amekopi pia unaonaje? Acha comment yako kwenye uwanja wa comment hapo. Mimi nitapita nayo in day one. Sasa sikiliza. Ili kuendelea kuzienjoy kali zaidi, we subscribe YouTube channel yetu kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele inayofuata kuendelea kuzienjoy kali zaidi. Kwa karibu na sisi Instagram na Facebook natumia SamMisago, Twitter SamMisago TV. Chekiana na mimi kupitia Instagram yangu natumia Danzo TZ. Niambie kitu chochote unatamani kuniambia kupitia Instagram yangu hapo. Asante kwa Philbert Kaheta kwa kuishoot hii hapa na kutupa nafasi ya kuenjoy kwenye mtandao lakini Philbert anatumia Philbert_Kaheta kwenye mtandao wa Instagram. Till next time, my man, I'm out.